Habari za jioni mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kulingana na habari ambayo tunaendelea kuipokea, mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba pamoja na Seneta Samson Cherargei wanamtaka Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen aweze kuresign haraka iwezekanavyo, kwa sababu wanasema kwamba ako incompetent na ameshindwa kabisa na kazi ya Interior Cabinet Secretary. Nataka hata kabla tuendelea kuzungumza zaidi, tuangalie hii post ambayo nadhani kwamba unaiona hapo kwa screen. Inasema kwamba Senator Cherargei pamoja na Gathoni Wamuchomba wanamtaka Kipchumba Murkomen aweze kuresign kazi haraka iwezekanavyo, kwa sababu hafai kabisa kuweza kuongoza taifa la Kenya kama Interior Cabinet Secretary. Hii ni baada ya story ya ule priest ambaye mtazamaji wangu Rigathi Gachagua alitembea kanisani kwake na baada ya wiki moja akapatikana akiwa ameuawa. Hiyo ndiyo story kubwa ambayo imefanya Kipchumba Murkomen asemekane kwamba anafaa kuondolewa kama Interior Cabinet Secretary kwa sababu hayuko makini na kazi yake vile anaifanya kulingana na matamshi yake ambayo alizungumza. Na ukumbuke kwamba juzi tu wakati watu waliuawa pale, mtazamaji wangu, upande wa Baragoi, Kipchumba Murkomen alileta majibu ambayo yalikasirisha baadhi ya Wakenya kutokana na vile alirespond alipoambiwa kwamba watu wameweza kuuawa pale.
He is embarrassing all of us who are in government. In fact, the Murkomen must and should resign. Mr. Speaker, even he is now sponsoring MPs to attack me, Mr.
Okay, Majority Leader, what is your point of order?
Speaker, instead of fighting issues of insecurity.
Senator Fernandes.
Because even the Ministry of Interior, led by Cabinet Secretary Murkomen, gave us a bravado statement when he was in North Rift by saying those people wanted to attack the police. How can you attack the police with hands and stones? And that is why I said transferring incompetence to Ministry of Interior is dangerous because you lose lives. The roads, when they are stolen, it can be fixed at a later date, Mr. Speaker. You have seen even he has sponsored the grabbing of Masalani land in Tana River, Mr. Speaker. How do you go and grab land? This minister must be called out. He is embarrassing all of us who are in government. In fact, the Murkomen must and should resign. Mr. Speaker, even he is now sponsoring MPs to attack me, Mr.
Okay, Majority Leader, what is your point of order?
Speaker, instead of fighting
No.
Senator Fernandes.
issues of into Angata Baragoi killings in Narok County. Mr. Speaker, in as much as we continue to send our deepest condolences and empathies and sympathies to the people of Angata Baragoi, it is sad that after they are buried, their issues have been forgotten. Mr. Speaker, you saw even the disanage, 41 people are yet to be recovered. A few people were killed the other day in Todonyang, Mr. Speaker. It is very unfortunate that this country, the DCI, is efficient only when they are pursuing politically expedient cases as opposed to pursuing criminals, Mr. Speaker. And you remember even, Mr. Speaker, on this issue of Angata Baragoi, there is much more than meets the eye. Because this is the protection of grabbers of land in Angata Baragoi, Mr. Speaker. We need to be told who is behind these killings. Mr. Speaker, it was an open fire. How do you open fire in unarmed, peaceful citizens who are protesting against land grabbers, Mr. Speaker? The land grabiosis disease must be stopped in this country. Even IPOA, Mr. Speaker, no one has been arrested up to date. Yet the bullet that was being used to shoot these people, postmortem was done. Mr. Speaker, we must be told as the families continue to grieve what the government is doing, Mr. Speaker. And it is very unfortunate because even the Ministry of Interior, led by Cabinet Secretary Murkomen, gave us a bravado statement when he was in North Rift by saying those people wanted to attack the police. How can you attack the police with hands and stones? And that is why I said transferring incompetence to Ministry of Interior is dangerous because you lose lives. The roads, when they are stolen, it can be fixed at a later date, Mr. Speaker. You have seen even he has sponsored the grabbing of Masalani land in Tana River, Mr. Speaker. How do you go and grab land? This minister must be called out. He is embarrassing all of us who are in government. In fact, the Murkomen must and should resign. Mr. Speaker, even he is now sponsoring MPs to attack me, Mr.
Okay, Majority Leader, what is your point of order?
Speaker, instead of fighting
No.
Senator Fernandes, there is a point of order.
issues of insecurity.
Mr. Speaker,
Senator.
So mtazamaji wangu, hii inanikumbusha kwamba kuna wakati hapo nyuma kidogo Boni Khalwale, Seneta Boni Khalwale ambaye ni seneta wa UDA alimwambia William Samoei Ruto jambo ambalo lingemsaidia sana William Ruto. Alimwambia, Mr. President, hawa watu ambao unawaita mawaziri wako, hawa watu ambao uko karibu nao, hao ndio watu ambao wanakuharibia ground. Kwa sababu maana nilikwambia mtazamaji wangu, watu wengi ambao wanajiita marafiki wake William Samoei Ruto wanamdanganya na hawamwambii ukweli wa mambo vile mambo ilivyo upande wa ground. Na ndio maana unaona Ruto anapitia matatizo mengi sana, kwa sababu hawa mawaziri wake hawamwambii vile watu wanataka, au watu viongozi ambao ni wake hawamwambii vile mambo yako. Na nilikwambia kwamba rafiki yako ni mtu ambaye anaweza akakwambia ukweli, hata kama utamkasirikia, lakini akuambie ukweli kabisa. Akwambie Mr. President, hii ambayo unaniambia nifanye, sawa, nikifanya lakini itawa affect wa Kenya. Na ikiwa affect wa Kenya inamaanisha kwamba utakuwa umepoteza umaarufu na umepoteza kura pale. Lakini yeye hataki kuambia mambo kama hayo, yeye amenyamaza tu na hakuna kitu anawaambia. Sijui una maoni gani, niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unadhani kwamba Kipchumba Murkomen anafaa kuresign ama aendelee kufanya kazi? Niachie maoni yako hapo chini na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.